Kama wewe ni mmoja ya wale watu ambao huwa wanapenda kuangalia sana cover za kitu kikoje ili wakichague, basi huenda hiki ni moja ya kitabu ambacho ungeweza kukipita. Sawa sawa. Lakini leo hii nimekichukua hapa ili kukwambia kwamba usije ukafanya kosa hilo endapo ukienda kwenye bookshop na kukutana na kitabu cha HATINAFSI kilichoandikwa na Lilian Mbaga. Ukikisoma hiki kitabu au ukianza kukisoma hiki kitabu utajua ni nini naongelea. Mimi naitwa Ezden, hii ni Success Path. Karibu sana kwenye Tusome Pamoja. Leo hii tunakwenda kusoma kitabu hiki cha Lilian Mbaga kinaitwa HATINAFSI. Tutaipitia chapter ya kwanza yote ambayo of course hii ni Tusome Pamoja. So let's read some book. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path. Mimi naitwa Ezden Jumanne na leo tumekutana tena kwenye Tusome Pamoja. Tutasoma kitabu cha Lilian Mbaga ambacho kinaitwa HATINAFSI. Ni kitabu kizuri sana ambacho kinaelezea, naweza nikasema ni usaliti wa kwenye familia. Unajua mke, haya masuala ya familia za Kiafrika, mume anapofariki afu anakuwa na mali, ndugu wa mume wanaingilia, wanamtesa mke, wanamnyang'anya kila kitu, wanafanya mambo mengi japo mke ana watoto. Sasa hiki kitabu kinatoa fundisho kubwa sana katika jamii zetu za Kiafrika. Yaani wakati huu nazungumza ni kwamba ningependa nikimaliza video hii uende chini kwenye description, nitakuwekea namba za watu wanaouza kitabu hiki popote pale ulipo. So unachotakiwa kufanya ni kuangalia zile namba na kuwapigia ili unaweza ukakipata moja kwa moja. Sasa kuna sehemu mbili hapa. Nafikiri tumfahamu kwanza Lilian Mbaga kidogo. Lilian Mbaga ni mwandishi wa kitabu, ni mwandishi wa kazi za riwaya na vitabu vya watoto. Vitabu vya watoto alivyokisha kuviandika ni pamoja na Paka na Juli, kuna Simba Mwoga, Kisa cha Musa na Firauni, Kisa cha Samaki Kuishi Majini na Sara na Paulo katika Msitu wa Ajabu, ambavyo vimefanya vyema sana kwa kusomwa na watoto wengi na kutumika katika kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni wao. HATINAFSI ambayo imetolewa chini ya ufadhili wa mfuko wa riwaya ya Uwaridi, Uwaridi Riwaya Fund, ni kazi yake ya pili ya riwaya kuitoa baada ya Tabasamu la Uchungu aliyoitoa mwaka 2014. Kazi yake ijayo baada ya HATINAFSI inaitwa Maila. Unaweza kumtembelea mwenyewe katika kurasa zake za mitandao ya kijamii ambazo nimeziandika hapo chini kwenye description. Kwa hiyo hayo ni machache kuhusiana na Lilian Mbaga ambaye si nashindwa kusema kama ni mwandishi mchanga au mpya sana. No, kama unaona kuna kitabu aliandika mwaka 2014 na kurudi nyuma. Kwa hiyo amekuwa akiandika, sema amekuwa hafahamiki sana, na ndio maana kupitia kitu kama hiki nilifikiria idea ya kuleta Tusome Pamoja ili tuweze kuwafahamu waandishi kwa upana zaidi, na kipo kikubwa zaidi ambacho nitakileta hivi karibuni inshallah, tupewe umri na uwezo ili uweze kuwafahamu na kuwajua na kuwaona waandishi wengi sana wa vitabu Tanzania ambao watu wengi wamekuwa wakilalamika hawaoni vitabu vya Tanzania. Nakwambia vipo vingi sana. HATINAFSI, kuna story hapa nyuma kwa ufupi sana ambayo imeandikwa inaielezea sasa story nzima, lakini nikiisoma hii, ngoja kwanza nikusomee, tusome chapter ya kwanza ya kitabu hiki. Ni kitabu ambacho kimepangwa vizuri sana, amefanya kwa ustadi mkubwa sana story zake alivyozielezea na uandishi mkubwa sana. Lakini labda nikueleze kwamba kitabu hiki yani kweli kinaonyesha uwezo wa mwandishi, kwa sababu hii ni hadithi ya kubuni. Mwenyewe anaeleza hapa, anasema kwamba haimhusu mtu yoyote aliyekuwa hai wala aliyekufa. Endapo jina au tukio fulani litafanana na jambo lililowahi kutukia, linalotukia au litakalotukia, basi jambo hilo lichukuliwe kama ni sadfa tu, coincidence, na kuwa halikukusudiwa na mwandishi. Sawa sawa. Na kitabu hiki Lilian amekielekeza au amekidedicate, au kwa Kiswahili tunasema yeye mwenyewe amekitabaruku kwa wanawake wote. Yaani ni kazi maalum sana kwa wanawake wote. Sawa sawa. Kwa ukiwa ni mwanamke, ukiwa watazama sasa hivi, hakikisha unakipata kitabu kisome. Na labda hii hakikisha ukipata kitabu huenda sio nzito sana. Ngoja tusome chapter ya kwanza. Chapter 1. Dar es Salaam, mwaka 2005. Mtaa ulikuwa na nyumba zilizopangika vyema pande zote. Katikati kulikuwa na barabara. Pembezoni mwa barabara hiyo kuliachwa njia ya waenda kwa miguu. Kila nyumba ilikuwa na lango kubwa kwa ajili ya magari. Vile vile mlango mdogo kwa aingiaye pasipo na gari. Nje ya nyumba kulistawishwa maua yaliyovutia machoni. Yalipepea na kupunga mkono wa furaha. Okay. Natamani kuona mkono wa maua.
Hapa ilikuwa ni Mbezi Beach, katikati ya mtaa uliojawa utulivu kila uchwao. Tofauti na siku zingine, siku hiyo ulitawaliwa na msongamano wa magari na watu. Kulikoni? Upande wa kushoto kulikuwa na nyumba nyeupe. Mvuto wake machoni ulikuwa wa kipekee. Mbele yake paliwekwa hema tatu. Ndani ya hema hizo watu kadhaa waliketi, wengine vitini, ilhali wengine majamvini. Kuna waliokuwa wima hapa na pale, minong'ono ilisikika toka huku na kule. Ndiyo ada, panapo watu hapakosi mazungumzo ya hapa na pale. Wanaume wengi walisitiri miili yao kwa kanzu na balaghashia. Ndani ya nyumba kwenye uzio kulikuwa na wanawake wengi, kwa makisio takriban 30. Na kwa upande wa kulia kuliwekwa hema na jamvi. Akina mama wengi waliketi hapo, wengi wao wakivalia madera, huku wakijitanda kanga chini na juu kwa utaji kuvistiri vichwa vyao. Akina mama nao walipiga soga kwa sauti za kunong'ona. Nyuma ya nyumba kulikuwa na banda la kufugia kuku. Umbali mfupi tu kutoka banda la kuku kulikuwa na mafiga yaliyoinjika sufuria kubwa kubwa, chakula kikiivishwa. Kuni ziliwaka kwa ghadhabu kukiivisha chakula hicho. Mama mmoja mrefu na mnene, bonge la mtu, alikazana kukigeuza chakula hicho. Kwake kilo 30 hazikumpa shida kuzigeuza. Jambo la kipekee lililomgasi ilikuwa ni joto la Dar es Salaam, likitiwa makali na joto la moto ule. Mbele ya banda la kuku, akina mama wasiopungua 6 walikuwa wameinama wakikata vitunguu. Kila baada ya dakika chache walifanya kazi ya ziada ya kuyafuta machozi kwa kutumia upande wa vitenge walivyovalia. Walilia bila kupigwa, japo haikuwa hiari yao. Ndani ya nyumba ile nyeupe kulikuwa na mapambo ya kila aina. Rangi nzuri ya waridi iliyopooza ilitawala karibu kila kona ya nyumba ile. Viti vya sebule vilikuwa vimesogezwa pembeni, lakini havikufanya sebule ipoteze mvuto wake. Katika moja ya vyumba vile vilisikika vilio kwa sauti kubwa. Kina mama walikuwa wameketi jamvini, walilia ili hali wengine wakiwa wameshika mashavu. Nyuso zao zilitanda simanzi. Hapakuwa na haja ya kuwauliza mara mbili endapo walilia ama la. Wekundu wa macho yao ulidhihirisha hivyo. Tena wengine yakiwa yamewavimba. Ndani ya chumba, mama mmoja aliegamia ukuta. Alielekeza macho yake upande mwingine wa ukuta wa chumba hicho, kama kwamba alikuwa akitazama kitu kwa makini. Machozi yalimtiririka. Kamasi zilifuata mkondo wa pua, zikashuka hadi sehemu za kidevu. Yeye hakulijali hilo wala hakujishughulisha kujifuta. Kilemba alichokuwa amevalia kilikaa upande, hilo nalo hakulitilia maanani. Upande wa kushoto na kulia, mabinti wawili walijilaza mapajani mwake. Walikuwa wakilia chini chini. Ulikuwa msiba mkubwa mno. Mlangoni mwa chumba walichokuwamo alisimama baba wa makamo. Alielekeza macho yake ndani ya chumba hicho. Pembeni yake alisimama mwanamke mmoja, mkono mmoja ukiwa kiunoni, mwingine kichwani, akitengeneza kilemba chake cheusi alichovalia maalum kwa msiba. Miran alikuwa amelala juu ya mapaja ya mamaye. Aliinuka. Alikwenda hadi mlangoni baada ya kuitwa kwa ishara ya mkono. Alinong'ona na baba yake mkubwa, kisha akarudi kwa mamaye. Mama, mama, baba mkubwa akasema anaomba funguo, aliongea Miran kwa sauti yake ya kitoto. Funguo? Funguo gani? Alihoji mama yake. Hakujua ama pengine hakuelewa funguo gani zilizohitajika. Alipeleka kiganja cha mkono wake usoni kufuta machozi aliyoshindwa kuyazuia. Mimi mwenyewe sijui mama, alijibu Miran huku akivibinua vitanga vya mikono yake. Mwanamkuu alitembeza macho mlangoni. Hakumuona tena shemejie, alipuuza. Akaendelea kuomboleza. Mama Miran, Mama Miran, tunaomba funguo, aliongea Semeni. Sauti yake iliwashtua watu wote ndani ya chumba kile, kwani ilichanganyika na ukali kidogo. Funguo ipi mnayoitaka? Miran kaja hapa, hata sikuelewa kabisa, alimjibu ifi yake kwa sauti ya upole. Ilimbidi ainuke kutoka pale alipokuwa ameketi, Akamwendea wifi yake mlangoni ambaye uso wake haukuonyesha mzaha hata kidogo. Funguo ya chumbani kwa marehemu. Unasema? Aliuliza utadhani hakusikia. Kusikia alisikia, isipokuwa alihitaji maelezo yanayojitosheleza. Funguo ya chumbani kwa kaka, wifi yake Semeni alikazia. Yaani unamaanisha funguo ya chumbani kwetu, mimi na mume wangu, si ndio? Alihoji kwa sauti iliyojawa mashaka. Ndiyo, wifi mtu alimjibu, uso wake ukiwa mkavu, wala hakuyapepesa machoye. Unahitaji funguo ya nini? Alihoji akipunguza sauti yake. Alipata hisia waliokuwamo chumbani yawezekana walikuwa wakiyafuatilia mazungumzo yao. Kwani kuna shida gani? Kile ni chumba cha kaka. Wifi mtu alitoa kauli iliyojawa dharau. Mwanamkuu hakuelewa walihitaji funguo kwa madhumuni yepi. Chumba kilikuwa ni cha kwake yeye na mume wake, ambaye muda huo alikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Kengele ya hatari iligonga kichwani mwake. Alijikaza asizipe nafasi hisia mbaya zilizomjia kwa kasi. Alimtazama wifi yake. Alimuona alivyokuwa akichezesha mguu sakafuni kwa mikogo. Mikogo iliyoweka dhahiri ishara za shari. Alitaka kuitoa funguo, moyo ukasita. Alijiuliza funguo ya nini? Mwenye majibu, wifie hakutaka kusema ukweli, ama hakuwa tayari kuyaweka madhumuni yake. Alibaki katika bumbuazi, kichwani alijawa tafakari nzito. Alimuona shemejie akija, akahisi afueni. Akakifungua kinywa chake walau amuulize, shemeji eti fu. Alikatishwa na sauti ya amri kutoka kwa shemejie, leta funguo mwanamke. Alifoka Mvanda, kaka wa marehemu. Hakuona dalili za mzao wowote kwenye nyuso za shemeji yake na wifi yake. Macho yao yalimuelekea yeye, yote makavu haswa. Ina maana yale yote nionayo kwenye sinema ndiyo haya? Kwamba ukifiwa na mume, ndugu wa marehemu anakubadilikia? Alijiuliza akilini mwake. Hapana, hapana. Alizikataa hisia zile katika akili yake. Hakuona sababu ya shemeji na wifi yake kufanya vile. Hakuwahi kuwaona katika nyuso hizo katika kipindi chote cha uhai wa ndugu yao, mume wake. Bila shaka ni juu ya mali za mumewe. Aliwaza hivyo. Kitu fulani chenye maumivu makali kilipita moyoni mwake. Alirudi katika chumba cha mwanzo kilichokuwamo waombolezaji wengine. Aliishia mlangoni. Miran, Miran, aliita kwa sauti yenye kukata tamaa. Alipomwona Miran akimtazama akaendelea, hebu nenda kamuite babu yako. Aliegemea ukuta, akashuka kwa mgongo wake hadi chini, akaketi. Aliwatazama shemejie na wifi yake waliokuwa wakinong'ona. Aliapa masikio yake kazi ya ziada kujaribu kuyanasa mazungumzo yao. Alifanikiwa kuyadaka machache. Lazima atoe funguo, alitamka shemeji yake kwa jazba. Macho yake yaligongana na ya shemeji yake, aliyakwepesha haraka. Ehe, kimejiri nini hapa? Mbona upo hapa? Tatizo nini? Mzee Mshanga alimwagia bintie mvua ya maswali. Wanataka funguo ya chumbani kwangu na mume wangu. Nimewahoji ya kazi gani, hakuna jibu alilonipa, hata siwaelewi. Alijibu huku akiinuka chini alipokuwa. Mzee Mshanga aliwasogelea, akawasemesha kwa sauti ya taratibu. Maneno yake yalijaa busara. Alijaribu kuwaeleza si vyema kumdai mjane ufunguo wa chumba ili hali msiba ungali mbichi kabisa. Hakuna aliyeonyesha kumwelewa. Msisitizo wao ulibaki mmoja tu, wanataka funguo. Kwa umri wake mzee Mshanga hakuyastahili majibu ya kifedhuli aliyoyapokea. Yeye kama mtu mzima alielewa jambo lililoendelea. Alimvuta bintie pembeni, alimpa maelekezo arudi chumba cha wafiwa bila ya kutoa funguo. Waliondoka, wakawaacha wadai funguo pale pale. Walifura hasa. Haikupita walau robo saa, kilisikika kishindo kikubwa sana kilichomshtua kila mmoja aliyekuwepo. Mlio uliashiria kuna kitu kimevunjwa kwa nguvu. Kelele zake ziliumiza masikio yao. Ikazuka taharuki. Mwanamkuu aliinuka hima kutoka pale alipoketi, moyo ukimwenda mbio. Alihisi mapigo kumruka. La haula! Mlango wa chumba chao cha kulala ulikuwa ukivunjwa. Mwanamkuu alisimama akiwa bumbuazi. Aliwatazama akiwa haamini alichokiona. Hawakuwa na muda naye.
Waliendelea na zoezi lao, zoezi la kuuvunja mlango wa chumba baada ya kutopewa funguo. Shemeji, unafanya nini hapo? Mwanamkuu alijikaza na kuuliza. Sauti yake ilitetemeka, ilionyesha kujawa hofu. Hakujibiwa. Zaidi alizisikia sauti za nyundo, nyundo iliyogongwa haswa. Mlango ulikuwa ukiitikia vema nyundo hiyo. Si punde ungesalimu amri. Ndugu upande wa pili walijazana koridoni. Hata hivyo, uwepo wao haukuzuia mlango kuvunjwa, bali ulizua tafrani, ikawa patashika ya vuta ni kuvute. Upande wa mwanamume walikazana mlango uvunjwe, ndugu upande wa mwanamke walijitahidi kuzuia mlango usivunjwe. Toba! Mlango ulivunjwa. Wote walijitoma ndani. Ndugu upande wa mwanamume ndio waliokuwa wa kwanza kuingia. Hakuna aliyebaki nyuma. Wale wa upande wa mwanamke walikazana kuhoji kulikoni. Wale wa upande wa kiumeni hawakuwa na muda wa kuwajibu, walipekua kila mahali. Kabatini, draw zote zilivutwa. Kila kilichomo kilipanguliwa. Hawakutosheka, wakapekua hadi uvunguni mwa kitanda. Ndugu upande wa mwanamke waliishiwa nguvu. Kilichokuwa mbele yao ilikuwa ni zaidi ya sinema. Wao waliendelea na zoezi. Nguo zilitupwa huku na kule, za mwanamume tu ndio zilizohifadhiwa kwenye fuko kubwa. Shangazi kaja. Karatasi yoyote unayoiona ya muhimu ibebe, Mvanda alitamka, jasho likimtoka, jasho la kuvunja mlango. Alirejea kwenye kabati la nguo. Yeye na wenzake hawakuwa na muda wa kuchambua kipi cha muhimu, kipi si cha muhimu. Walibeba vyote wakachambue mbele ya safari. Ndugu upande wa mwanamke walibaki wakiongea tu, mara acha hiyo, mara acha hiki, ama utavunja meza hiyo, wengine utavunja kioo hicho. Maskini ya Mungu haikuwasaidia lolote. Zaidi iliwatia hasira wapekuaji, wakapekua kila kilichopekulika. Mke wa marehemu alitoka nje ya chumba, alilia kwa uchungu sana. Alilia kwa mengi, akilia kwa kufiwa na mumewe, pia kwa ambacho kilikuwa kikiendelea. Hakuelewa cha kufanya. Baba yake mzee Mshanga tayari ni mtu mzima sana, umri ulikwenda hasa, asingeweza kuwazuia vijana wenye nguvu zaidi yake. Mtoto wa kwanza wa kiume mwanamkuu Mtao alikuwa na kazi ya kugombana nao chumbani. Achia, nimekwambia, za baba yangu hizi, Mtao aliongea kwa sauti ya kujiamini. Baba yake mkubwa hakuwa na muda wa kumjibu. Alimsukuma akajigonga kwenye ncha ya meza wakati akijinusuru asianguke chini. Alitoa yowe moja lilimuinua mama yake pale chini. Heka heka ilipamba moto, heka heka ilipamba moto. Mama aliongeza kilio kwa kupiga yowe baada ya kumwona mwanawe akiwa katika sakafu, damu zikimchuruzika. Hakujua kama ni mzima ama la. Ndugu wa marehemu upande wa mume hawakulijali hilo, wao walibeba vyao. Ondokeni humu ndani, hatutaki kuwaona. Laiti mngejua mngeondoka leo leo, wifi mtu aliongea. Sauti yake ilijaa kiburi. Alimtazama mwanamkuu aliyetingwa kumlilia mwanaye akitokwa na damu kichwani na begani. Wewe peleka hizi, mimi nina kazi ya kuwatoa visebengo humu ndani, Mvanda aliongea akimkabidhi karatasi Semeni. Mvanda aliwafukuza waondoke ndani ya nyumba hiyo. Mwanamkuu alimtazama Mvanda, alitamani angepata ujasiri wa kujitetea. Aliishiwa nguvu. Ukiachilia mbali mumewe aliyefariki, hali ya mtoto wake Mtao ilimvuruga kichwa kabisa, ikamsononesha moyo. Watoto wote walikuwa wakilia. Mtao ndio aliyekuwa mkubwa, tayari ametimiza miaka 22. Miran alikuwa mwenye miaka 16. Alikazana kumbembeleza Laura, ndiye mdogo wake aliyemfuatia, umri wake ukiwa miaka 14. Mdogo wake mwingine Akil, ambaye alikuwa mdogo kuliko wote, alikuwa na umri wa miaka 9. Alikuwa na mama yake. Aliushika uso wa kaka yake huku akimtaja jina. Alimtazama Mvanda, baba yao mkubwa. Mvanda hakuwatazama, bali aliendelea na kibarua chake cha kuwafukuza. Hebu nyamazeni nyie, hajafa huyo, na hata akifa kuna hasara gani? Mvanda alitoka nje ya chumba. Aliporejea akawa na bakuli la maji mkononi. Pwa! Maji yote yalitua kwenye uso wa Mtao aliyekuwa amepoteza fahamu. Alijitingisha kidogo, akafumbua macho kwa mawenge. Muda mfupi baadaye fahamu zilimrejea.
Patashika hiyo ilizua maneno mengi, iligeuka sinema ya bure yenye kusikitisha kwa waombolezaji waliokuwepo. Mzee Mshanga hakuweza kuutuliza mzozo huo. Cha ajabu, hata waombolezaji wengine hawakuthubutu kuingilia. Lakini muda mfupi baadaye, watu wazima waliitana kando, wakamwita Mzee Mshanga, wakashauriana mawili matatu. Mambo msibani yalikuwa yakiendelea kuharibika kwa kiwango kikubwa. Wazee waliambiana wajibu wao ni kuituliza hali ya hewa. Ndipo wakaingilia walipomaliza mashauriano yao ya haraka. Angalau walifanikiwa kutuliza hali iliyokuwepo. Waliwaomba akina Mvanda waisitiri familia ya marehemu kaka yao walau hadi mazishi yamalizike. Hatimaye wakakubaliana kama kuna lolote la kuzungumzwa iwe baada ya kumsitiri marehemu kwenye nyumba yake ya milele. Pamoja na hali hii kutulizwa, haikutosha kuyaponya maumivu makali moyoni mwa mwanamkuu, wala moyoni mwa watoto wake, wala pia si kwa ndugu zake. Kufukuzwa siku moja kabla ya mazishi ya mume wake, mwanamkuu hakutaka kuamini. Alihisi yu ndotoni. Hata alipotaka kuamini, moyo wake ulikufa ganzi. Nguvu zilimuishia, maumivu tele yakamwingia, sonona ikamjaa, dunia akaiona chungu. O Mola wangu, kwa nini unayaruhusu haya kwangu? Mwanamkuu alisema peke yake. Watoto wake walimsikia. Bonge ya story. Huu ndo mwisho wa chapter 1. Kwa hiyo hiyo ni story iliyoandikwa na Lilian Mbaga. Kitabu kinaitwa Hatinafsi, na kuwekea kwenye description namba za wauzaji wa kitabu hiki. Wapigie simu sasa hivi, watumie message sasa hivi, waambie unakihitaji kitabu wewe ulipo. Ukipate umalizie story hii mpaka mwisho ujue ilikuwaje. Je, mwanamkuu alikuja kupata mali zake? Kuna maswali hapa chini kwamba Mvanda alidhamiria kuisambaratisha kabisa familia ya marehemu. Nafsi yake iliyojaa uchu na tamaa ikampelekea kufanya mambo kwa kuipendelea nafsi yake tu. Je, Mvanda atafanikiwa katika hilo? Na je, mwanamkuu atakabiliana naye vipi kuinusuru familia yake, kunusuru mali zao? Mwanamke ana watoto wanne. Leo hii ananyang'anywa kila kitu, anafukuzwa. Hapo vipi? Nini maana ya hatinafsi? Wametoa kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu Tuki. Ina maana mbili. Neno hatinafsi, moja, ni upendeleo wa mtu katika kufanya jambo bila kufuata haki, uonevu. Mbili, jambo la kupendeza mtu nafsi yake mwenyewe tu, hata kama wengine inawaumiza au hawaipendi au inaichukulia vibaya, ila yeye anaangalia nafsi yake, ni it's very negative. Nashukuru sana kwa kufuatilia. Niambie kitu gani umejifunza kutoka kwenye chapter hii ya kwanza. Niambie pia umeelewa nini kutoka kwenye kitabu hiki. Lakini nimesema kwa ambao watahitaji kununua kitabu hiki, namba zipo kwenye description, ziko hapo chini. Tafadhali subscribe kama ni unaona kwa mara ya kwanza, share link hii kwa mtu mwingine ambaye unaona anahitaji kufahamu kitu fulani, anahitaji kupata elimu fulani katika anapokuwa kwenye mitandao ya kijamii, anapokuwa kwenye internet, anapokuwa kwenye YouTube. Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha narudisha thamani ya bando lako. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Till next time. Hii ni Success Path, each one teach one. Tukutane wakati mwingine tena kwenye Tusome Pamoja. Shukran.